It's another day, tunakutana tena kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube channel. Mimi bwana, siku ya leo kwangu ni siku nzuri kiukweli kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu toka asubuhi mpaka mida hii kila kitu kwangu kimeenda hivi, yani kimenyoka vizuri kabisa. Na katika playlist yangu leo nimetumia muda wangu vizuri kabisa kusikiliza ngoma kutoka kwa Lady Jaydee, dada mkuu mwenyewe. Wewe umesikiliza ngoma za nani leo? Za msanii gani? Okay, fine. Achana na msanii ambaye umemsikiliza. Naomba nikushauri ufanye kitu kimoja. Chukua time yako kumsikiliza vizuri Lady Jaydee. Since anaanza mpaka sasa utapata kitu kizuri sana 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 sana. Na story nyingi za kushare na wewe leo kwenye News Basement. Mimi naitwa Tei, kiroho safi kabisa, naomba nikukaribishe hapa alafu tuone wapi nini ambacho nimekukusanyia siku ya leo. Karibu. Okay. We back again kwenye News Basement. Hapa litakuwa kuwepo Ziza, si ndio? Bado zile changamoto zipo, atakuwepo Ziza soon. So right now ni mtu mzima Tei ambaye nakuletea hizi story, na naomba tuanze nyumbani Tanzania, home sweet home 255 as normal as usual. Naomba nikwambie kwamba taifa la Tanzania linaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi Oktoba tarehe 28. Hiyo iko wazi, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano. Na tunajua taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, basi habari zote kubwa zinakuwa ni uchaguzi. Kama sasa hivi ukienda mtaani utaona watu wote wanajadili kuhusu majina ya wagombea urais yaliyopitishwa na Tume ya Uchaguzi wa Taifa, anazungumzia NEC, si ndio? Yani hiyo ndo story mtaani, iko hivyo mtaani, ambapo tumeona wamemteua Dr. John Pombe Magufuli kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM, na huku mwanamama Samia Suluhu Hassan akiteuliwa kama mgombea mwenza. Lakini pia kutoka chama cha NRA, NEC imemteua Leopard Mahona kuwa mgombea wa nafasi ya urais na makamu wake ni Ali Hamisi. Lakini pia mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Kaijage pia amemteua Ibrahim Lipumba kuwa mgombea urais kupitia CUF na mgombea mwenza ni Hamida Huweish. Pia kama ambavyo unaona hao hapo kwenye hiyo picha ndio ambao wameteuliwa kutoka CUF. Lakini ukiachana na hao kutoka ACT Wazalendo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imemteua Bernard Membe kuwa mgombea urais na mgombea mwenza ni Fakir Hamadi. Hawa watapeperusha bendera ya ACT Wazalendo. Na kutoka Chadema, tume imempitisha Tundu Lissu kuwa mgombea urais na mgombea mwenza ni Salum Mwalimu. Najua kwenye mitandao zimepita sana, so hii si taarifa mpya sana kwako kama unafuatilia sana mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu ni story kubwa kupitia News Basement lazima uipate. We know you deserve this. Kiroho safi kabisa. Sasa kama unakumbuka mwanzoni tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, basi watu wengi huwa wanaangazia kwenye taarifa za uchunguzi. Hii inasababisha wakati mwingine kuna mambo mazuri yanafanyika na watu wanashindwa kuzungumza sana kutokana tu na hali halisi jinsi ambavyo inakuwa. Kwa mfano, siku ya jana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliagiza magari 130 yaliyokuwa yametaifishwa kwa kuhusika katika matukio ya uhujumu uchumi na kuhifadhiwa kwenye stendi ya zamani yagawanywe kwa taasisi mbalimbali za serikali ili yatumike kuendesha shughuli za kuwahudumia wananchi na kuzalisha mali. Sasa tumsikilize au tumuone Rais Magufuli alipotembelea stendi ya zamani Dodoma, mahali ambapo magari hayo yamehifadhiwa, tuweze kucheki vile ambavyo ilikuwa kupitia News Basement ya Clouds Media.
Taasisi mbalimbali ili yakatumike kwa ajili ya uzalishaji mali. Najua kuna wizara nyingi ambazo hazina magari. Haya malori kwa mfano tutayapeleka mengine polisi, mengine magereza, mengine jeshi la wananchi, mengine JKT, mahali ambako watakwenda kuyatumia kwa ajili ya uzalishaji wa kufanya kazi.
Sawa, huyo ni rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli akiwa hapo, na aliyesikia ndo aliyeambiwa na aliyetazama ndo aliyeshuhudia. Hapa kazi tu ndo kauli yake au kauli kuu au kauli mbiu yake ambayo anaenda naye, si ndio? Basi kwa habari hiyo naomba tukome kitaifa, and then tutakaporejea tutaenda kimataifa zaidi kupitia News Basement.
Okay, na karibu tena kama ndo kwanza una join na mimi naitwa Tei na hii ni News Basement on YouTube channel. Usiache kusubscribe. Una subscribe hapo unakuwa wa kwanza kupata information zote kupitia hapa, na kama nje na News Basement kuna vipindi vingine vingi tu ambavyo, au kuna story nyingine nyingi tu unakutana nazo hapo vizuri kabisa. Fanya kama uweze kusubscribe uwe mwanafamilia mzuri kabisa. Tuanze kimataifa na tuanzie Somalia pale siku ya leo. Mitandao ya kijamii bwana ina faida sana. Sema tunategemeana wewe mwenyewe ni namna gani utakuwa unaitumia. Hiyo iko wazi kabisa. Sasa sikiliza hiki kisa ndio utajua ni namna gani unatakiwa kuitumia mitandao ya kijamii hizi Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na vitu vingine vingi kaa hizo. Yani mitandao iko mingi sana ulimwenguni. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Farhia. Huyu ni msichana wa miaka 39 ambaye alizaliwa na wazazi wenye asili ya mataifa mawili tofauti, ambapo mama yake alikuwa ni Mrusi na baba yake alikuwa ni mtu kutoka Somalia. Sawa eh? Sasa baba yake Farhia anaitwa Sid Ahmed Sharif. Wakati huo alikuwa ni mmoja kati ya maafisa waliopewa mwaliko wa masomo nchini Urusi na muungano wa Soviet, wakati huo ni USSR. Walikuwa kwenye kuimarisha uhusiano wao na mataifa ya Afrika. Sawa, twende nao mdogo mdogo utanielewa. Lakini kutokana na migogoro ya kivita wa uhusiano wa Urusi na Somalia haukudumu kwa muda mrefu, na hivyo Sharif alilazimika kurudi nyumbani. Kutokana na sababu za kivita, Sharif alilazimika kuondoka haraka bila hata kuaga kuongea na familia yake. Hii ilipelekea yeye kupoteana na familia yake. Binti yake bwana amekuwa na kitu cha kwanza cha kufanya, na kitu cha kwanza hicho alichodhamiria ilikuwa ni kumtafuta baba yake. Alifanya jitihada kuandika kupitia mtandao wa VKontakte ya Urusi, lakini hakufanikiwa, na hapo ndipo alipoamua kutafuta mtandao wenye nguvu nchini Somalia, na alifanikiwa kupata ukurasa wa Dick M Africa ambao aliandika tangazo lake. Si unaisikia hii mitandao? Wewe ushazoea Facebook na Instagram. Sijui unaisikia hii ni mitandao ambayo ipo kwenye nchi za wenzetu. Na kwa sababu mtandao wa Dick M Africa unatambulika na Wasomalia wanaoishi Marekani na Ulaya, walipoweka tu tangazo hilo, mmoja kati ya watu waliokuja kuandika maoni yao walikuwa ni mtoto wa baba huyo ambaye anaishi naye kwa sasa kwenye jiji la Oslo, Norway huko, na ujumbe ulisomeka, huyu ni dada yetu Farhia. Ndicho ambacho alikiandika sasa yule kijana. Wiki moja baadaye Farhia alifanikiwa kupata mawasiliano na ndugu zake na aliongozana na mama yake kwenda mpaka Norway kukutana na baba yake. Siku aliyokutana ilikuwa ni siku ya furaha, na baba yake alimwambia Farhia hata yeye alikuwa anamtafuta sana, na mwisho aliahidi kumpeleka Somalia ambako ndiko asili yake. Wewe umetumia vipi mitandao ya kijamii? Ili swali linabaki kwako. Unaweza ukaacha komenti yako hapo ukasema ni namna gani umetumia au umetumia ama unatumia right now mitandao ya kijamii. Farhia akatumia mitandao ya kijamii kuweza kumpata baba yake na familia yake. Wewe unatumia kwa namna gani? Kibiashara vipi? Kwenye upande wa biashara, kupata habari za kawaida vipi? Unatumia vipi? Au na wewe ni wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuchamba watu? Kwa sababu kuna watu kazi yao kuchamba watu, kuna watu kazi yao kuuza yale madawa tu, tunaongeza shepu, tunafanya nini? Yes, wanafanya biashara, lakini unatumiaje mitandao ya kijamii? Ukiacha komenti yako hapo, mie nitakuja kusema nayo komenti yako vizuri kabisa. Lakini hiyo ni moja kati ya story ambayo inanifanya mimi nikome kimataifa kwa kukupa story hiyo kuhusiana na mitandao ya kijamii. Nitakaporudi, burudani, michezo inakuja kwa ajili yako. Mimi naitwa Tei, endelea kusubscribe YouTube channel yetu Clouds Media. Yeah, time ya kupata zile stories za kimichezo na burudani ndio hii hapa kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube. Usiache kusubscribe, please over please, usiache kusubscribe kwa sababu ndio kitu kizuri sana na utakuwa wa kwanza kupata hizi story. Naomba tuanze na hii story ambayo inamhusu huyu Maguire. Harry Maguire, sijui unamfahamu. Wakati ambao ameitwa kwenye timu ya taifa, beki kisiki wa Manchester United na timu ya taifa ya Uingereza, namzungumzia Harry Maguire, amekuwa kama ana bahati mbaya. Hii ni baada ya kuingia kwenye kesi na serikali ya Ugiriki wakati ameenda na familia yake kwenye mapumziko. Sawa. Sasa polisi kwenye kisiwa cha Mykonos wamesema kuna vurugu zilitokea. Maguire alipofika kwa polisi alianza kuwatukana na kuwaambia, mnajua mimi ni nani? Hii sentence wa bongo wengi pia wanayo. Unajua mimi ni nani? Bro, wewe na hiyo hiyo nani yako tunakuweka pembeni when it comes kwenye swala la sheria. Mimi ni nani?
Acha kusema mimi ni nani. Sasa hilo ndo liliwakwaza sana polisi. Tunaona hata kibongobongo ukishajitambulisha mimi ni nani, mimi ni nani, watu wanaanza kubadilika kwamba sasa tunataka tukuoneshe na unani wako. Lakini baba yake amesema yeye ndio atakwenda kushughulika na hiyo kesi, kwani yeye Harry Maguire anatakiwa kwenda kutumikia timu ya taifa. Kwa hiyo mwamba akaleta mimi ni nani, lakini polisi wakamweka kati, lakini baba yake ameona okay fine, dogo ana kazi ya kufanya, ana jambo lake kwenye timu ya taifa, wacha nika fight nikapambane. Sasa hapa ndo unapoona nguvu ya baba, hapa ndipo ambapo unaona nguvu ya mzazi ambapo inatokeza mbele kwa mtoto wake. Sijui kama ungeweza kufanya hivyo kwa mshikaji wako, I don't know. Sasa story nyingine kubwa kwa sasa duniani ni ya Lionel Messi kuondoka Barcelona, iko wazi kabisa, na mpaka sasa ameonyesha kupishana na uongozi wa timu hiyo na amesema yeye mwenyewe ya kwamba anataka kuondoka. Sasa story iliyowashtua wengi ni maoni ya nyota wa zamani ambaye anaitwa Puyol, kwani baada ya Messi kutangaza kwamba ataondoka, Puyol ameonyesha kumuunga mkono na kumwambia aondoke tu. Imekuwa tofauti na watu walivyodhania angemshauri abaki. Puyol akamwambia, mwanangu, kiheshima kabisa, you have to go. Na vilabu vikubwa tayari vishaanza kumuhitaji. Manchester City, Manchester United, PSG na vingine vingi sana vishaonesha kumtaka Lionel Messi, lakini za chini zinasema Messi yeye sehemu ambayo anatamani kwenda ni Manchester City. Wewe unatamani angeenda klabu gani? Japo mashabiki wa Barcelona hawataki kukubaliana na hii, walikesha katika viwanja au katika ofisi za Barcelona wakiwa wanataka uongozi, rais aweze kujiuzuru, rais wa Barcelona aweze kujiuzuru, lakini ili Messi aweze kubaki pale. Kwa bado kuna mvutano huu unaendelea. Sijui kipi ni kipi, kipi kitakachotokea kwa namna moja ama nyingine utakipata hapa hapa kwenye News Basement ya Clouds Media. Lakini usisahau Septemba 4 kama kawaida, dada mkuu ana katika miaka yake 20 pale Mlimani City tunaweka historia nyingine kubwa sana. Ngoma zote za Lady Jaydee utazisikiliza na kuzitazama zikigongwa covers, zikipigwa live na wasanii kibao ambao wameshirikiana nao watakuwepo pale. Kutoka kuna surprise za kutosha, red carpet moja matata kabisa ambayo of course naomba nikupromise kwamba utakutana na red carpet ambayo hujawahi kuiona before. Hii itakuwa ina utofauti sana sana, classic kabisa, utakutana nayo pale Mlimani City. So jichange change tuje tuimbe pamoja kutimiza miaka 20 au miaka 20 ya dada mkuu Lady Jaydee. Si jambo dogo, unajua eh? Unanielewa nadhani, tunaongea pamoja kwenye hili, tunaongea pamoja na tunafahamu ukubwa wake na uzito wake kwenye game ya Tanzania. Asante kwa kutazama Clouds Media on YouTube channel. My main Raysam the producer kasababisha stories hizi zote umezipata hapa vizuri kabisa. Black Mamba unaweza kumuita hivyo, lakini ni Fadhili Tenson. My main ndo ambaye katisha makamera manini ma editing akiwa na Kisanga, au unaweza kumuita Hawkins. Imekuwa fresh sana. Kwa niaba ya Ziza Mona, mimi naitwa Tei, unaweza kaniita mjumbe Tei. Kiroho safi kabisa, naomba nikutakie jioni njema. Kiroho safi kabisa, naomba nikutakie usiku mwema, lakini pia usisahau kusali, sawa eh? I'm out.